Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi majira yangu naomba Mungu nitembee na wewe kila siku. Haleluya.
Amen.
Inua mkono sema Bwana Yesu, majira yangu nitembee na wewe Bwana.
Bwana Yesu, majira yangu nitembee na wewe Bwana.
Majira yangu usiniache Bwana.
Majira yangu usiniache Bwana.
Majira yangu, chukua tu muda mdogo uambie Bwana, majira yangu Bwana, majira haya ninayokaa Yesu, nikuabudu wewe.
Majira yangu.
Haleluya. Nikuimbie Bwana nyimbo na tenzi. Bwana nikuabudu, Bwana nikutegemee wewe, Bwana niende na wewe, Bwana nitembee na wewe. Yesu, majira yangu nikushukuru kila wakati. Majira yangu Bwana nisiondoke katika hema lako Bwana, majira yangu nisijikwae, moyo wangu usikasirike Bwana, watu wasinitoe katika njia yako Baba. Majira yangu Yesu unishike mkono Baba, majira yangu Yesu ninapotembea unifunike Baba, hali na kanyaka mguu wangu Yesu nisijikwae, moyo wangu usikasirike Bwana, nisipepe, nisiwe na kinyongo na mtu, maana Bwana wanadamu Jehova hawatanisaidia, hawana mbingu yangu Baba. Wewe Mungu ndio na mbingu yangu Baba, wewe ndio na kesho yangu. Ninajua Bwana wewe ni mwaminifu, hautaniacha, hautaniacha Yesu. Umetembea nami tangia tumboni mwa mama yangu mpaka wa leo Bwana, wanijua vyema Yesu Mwokozi. Wewe uinuliwe Baba, ibada ya leo Bwana, kuwa mwaminifu kwangu katika maisha yangu Bwana, unisiniache. Na inua mikono yangu, ishara ya kusema Bwana ni wewe tu. Nasema Bwana ni wewe tu, nimeleta shida zangu kwako, nimeleta kilio changu kwako, malalamiko yangu Baba nimeleta kwako Bwana, usiniaibishe, nishike mkono. Ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Asante Jehova, pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise the living God. We want to thank God because a new day. And every new day, if God does something a new day, everything becomes new. Amen?
Amen.
And that's why when you come to church and you see this church to be of yesterday, to be the same as you have been coming in. Amen?
Amen.
That is not God you are worshiping. Because God and a change every day. His mercies endures forever. And things changes every now and then. Amen?
Amen.
And that's why sometimes you can be thinking you are moving with God, but God has left you thousands of miles away. And we pray that God today, let your mercy, wacha mkono wako Bwana uende pamoja nasi.
Amen.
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 Hapo ndipo tutatoboa. Na tusipendeze tu Mungu katika ndimi zetu, but mioyo zetu pia na sipendeze Mungu wetu. Hallelujah. Sema moyo wangu Bwana ukakupendeze wewe. Hallelujah. Asubuhi ya leo tunataka kuongelea kuhusu madhabahu ya kishetani ama madhabahu ya giza, evil altars. Na pia tutaongelea kuhusu madhabahu ya Mungu na tuongelee kuhusu madhabahu ya shetani, na tuone vile watu hawa walijipanga na waliweza kwenda kwa njia gani na wakaweza kufanikiwa. Maana katika hali ya madhabahu unapata kwamba, ndio leo nimekwambia, ukiyachukua madhabahu haya leo uyafananishe na wiki iliyopita vile tuliabudu Mungu, na ufananishe na mwaka uliopita, yamaanisha madhabahu yako hayo haina uchochezi wowote wa moto. Maana madhabahu yanakuwa mapya baada ya siku nyingine, kama vile Mungu anasema, na msiwache moto uzimike. Kama hapa nyimbo tumeweka madhabahu haya na maombi tumeyaweka mbele, wewe wakati unakuja tukiona moto umezima, tunajua madhabahu yako pia yamefanya nini? Yamezima. Na katika kumbukumbu akaambia wana, msiyachochee madhabahu, msiwache moto ufanye nini? Uzime. Uliza jirani yako, umekuja kuchochea ama umekuja kuzimisha?
Sema kuzimisha.
Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kuchochea ama umekuja moto ufanye nini? Uzime. So leo Jumapili ya leo, katika ulimwengu wa kiroho watu wote wameenda ili wachochee madhabahu yao yawe na moto, ili Mungu ashuke, kwa sababu yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Haleluya. Leo Baba, ninaomba moyo wangu uchochee kwako katika jina la Yesu, ili unaposhuka kwa moto unipate nikiwa moto. Mungu asikupate ukiwa baridi, maana Mungu akishuka yeye ni moto ulao. Amen. Moto inajibu kwa moto. Amen.
Ndio unaona walipotupwa ndani ya moto, Mungu alifanya miili zao zikakuwa moto. Moto haiwezi choma moto ingine. Hello. Praise the living God.
Amen.
So this morning we want to talk about altars. Let's open the book of Genesis chapter number 15. Mtu anifungulie kuhusu huyu mtu anaitwa Abrahamu. Na Mungu alimuita Mwanzo 15. Lakini Bible inasema Mungu alipomuita mtu huyu alikuwa na makasoro mengi sana. Mungu amemuita, Mungu amemwambia nitakubariki, Mungu amemwambia nitaenda na wewe, nitakupatia uzao. Na anazungumza na bibi yake ni tasa. Bibi hana mtoto. Mpaka jamaa anauliza Mungu, God, basi ni huyu mfanyikazi wangu huyu ndiye atakuwa. Hebu tusome Genesis chapter number 15. Hallelujah. Baada ya mambo haya neno la Yehova likamjia Abrahamu katika maono na kusema, usiogope Abrahamu, mimi ni Mungu, mimi ni ngao kwako. Thawabu yako itakuwa kubwa sana. Sikia vile Mungu anamwambia. Ndipo Abrahamu akasema, Bwana Mwenyezi Mungu Yehova, utanipa nini kwa sababu mimi naenda zangu bila mtoto, na yule atakayenirithi nyumba yangu ni Eliezer. Mungu ameongea mambo, Mungu ameita Ibrahimu, Mungu amemzungumzia mambo makubwa. Lakini kuna kitu Bwana hajamtendea, na anakutana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. So kuna kitu hapa lazima kitendeke. Na kuna vitu katika maisha yako, until you make a right thing, a right covenant, a right altar with your God, God will not answer. God will be speaking to you. God will be talking to you. God, you will be seeing God to other people, but God will not answer your prayers because there is an altar that God wants to create between you and him.
Oh, yes.
Praise the living God.
Amen.
Some of the people, their altars are dead. Some of the people, their altars are silent. Some of the people, their altars are not active. Some of the people, and that's why people are having so many arguments, so many complaints. Oh my God, because they are not making their altars with their God to be active. Instead, they are raising altars of complaints and arguments. Now listen. He's telling God, oh God, I know, but it seems this huyu mfanyikazi wangu Eliezer, that's an altar of argument. Praise the living God.
Amen.
Sasa sikia Mungu akamwambia nini? Anamwambia mtu, anamwambia bila mtoto yule atakayerithi nyumba yangu, mtu wa Damasko. Anapeana mpaka kwa upande mwingine. Kisha Abrahamu akasema tena, tazama, hukunipa uzao wowote, na tazama mwana wa nyumba yangu anakuwa mrithi wangu. Lakini tazama neno la Yehova likamjia kwa maneno haya, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, lakini yule atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, hebu tuende verse. Tuende verse haya, tuende verse 8. Akajibu akasema, nitajuaje Bwana, nitajuaje kwamba nitairithi? Naye akamwambia, nichukulie ndama wa miaka 3 na mbuzi wa jike miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na njiwa tetere na njiwa mchanga. Basi akawachukua wote hao na kuwakata vipande viwili, akawaweka kila kipande chao kilingane na kile kingine. Lakini wale ndege hakuwakata vipande, na ndege wawindaji wakaanza kushuka juu ya hiyo, lakini Abrahamu akawa akiwafukuza. Baada ya muda fulani, jua likawa karibu kutua, na usingizi mzito ukamshika Abrahamu, na tazama, giza kubwa la kuogopesha likaanza kumwangukia. Naye akaanza kumwambia Abrahamu, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mkaaji mgeni katika nchi isiyokuwa yao, na watatumikia watu wale hao miaka 400 na kuwatesa miaka 400. Lakini taifa watakalolitumikia mimi nitalihukumu, na baada ya hapo nitawaondoa na mali nyingi. Mungu abariki maandiko.
Amen.
Now God anamwambia Abrahamu, sasa sikia, naona sasa tumejibizana vya kutosha, lakini ujue mimi Mungu kuna maagano sijafanya na wewe, Kuna madhabahu wewe haujaniinulia. Tumekuwa tukizungumza, unakuja kanisani, umekuja kila wakati kuniabudu, unakuja tunaongea na wewe, lakini kuna agreement between me and God. Kumbe Mungu pia anaheshimu maagano. Oh my God, hallelujah. Sasa hapa tunaangalia madhabahu ya Mungu. Altar ya Mungu sasa inataka kuinuliwa. Sasa Mungu mwenyewe akacommission, akamwambia Abrahamu, niletee mbuzi wa miaka 3, niletee kondoo wa miaka 3, niletee njiwa, niletee hii. Akampangia, na kila kondoo na kila mbuzi ilikuwa na maana yake. Praise the living God. Kila kondoo ilikuwa na maana yake, na kila mbuzi ilikuwa na maana yake, na kila njiwa. Akamwambia, niletee vitu hivi na unitengenezee madhabahu, utengeneze madhabahu. So madhabahu bila chochote kuwekelewa juu haitazungumza. Kuna madhabahu na kuna vitu vya kuwekelea juu. Hakuna vile mganga atakuroka kama kuna kitu ambacho kimepelekwa kwake. Ako na madhabahu, yes, lakini kuna vitu atakwambia niletee hii, niletee hii. Oh my God, madhabahu ni kitu ambacho kinajibu maombi, kinajibu maombi kwa ubaya ama kwa uzuri.
Oh yes.
Anything that will answer. Na hakuna jibu utalipata bila kuwa na hiyo agreement. Na kila madhabahu ina masharti yake. Ambie jirani yako, kila madhabahu ina masharti yake.
Kila madhabahu.
And that's why altars nyingi huwa hazijibu mtu. And that's why altars nyingi zinatapika watu ama zinakupiga, zinakuua. Iwe ya Mungu inaweza kukuua, ya shetani inaweza kukuua kama hufuati masharti, na pia ya Mungu inaweza kukuua ama ikatae kukujibu kama huwezi fuata masharti. Praise the living God.
Amen.
So Mungu akawa anamwambia Abraham, sasa fanya hivi, naona umelalamika sana, nataka unitengenezee madhabahu yangu ndio niweze sasa kufungua mtoto atoke kwa viuno vyako, mtoto atoke ambaye wewe unataka sasa. Umekuwa ukinipatia Elieza huyu Mdameski, umekuwa ukiniambia huyu ndiye atabarikiwa. Kuna watu hapa, watu wengi wamekuwa wakisema labda ni fulani kwa nyumba yetu ndiye atatusaidia, labda ni mjomba, angalia vile unapeana. Kuna mtu wako hapa unafikiria fulani ndiye atakusaidia. Kuna mtu hapa Bwana akananiambia nikwambie, ukitengeneza tu madhabahu yako na yeye vizuri, yeye anasema ako tayari kuinua chochote ambacho kinatokana na wewe mwenyewe, ako tayari, atakataa. Ni ile agreement wewe hujaweka na Bwana. Maagano yako na Mungu ndio mbaya, maagano yako na Jehova aliyeumba mbingu na nchi ngali na kelele na pingamizi, bado mnapingana pingana na Mungu. Praise the living God.
Amen.
Yeye alikuwa anapingana na Mungu na complaints. Mungu hapendangi madhabahu ya complaints. Praise the living God.
Amen.
If you want to raise an altar, don't have complaints. God will not bless you. Na usichelewe, na uwe active macho, na uchunge masaa, na ukuwe steady, uelewe natakana nifanye nini. My God, sikia Abrahamu wakaelewana tu na Mungu, akaleta akatengeneza madhabahu akamaliza vitu ambavyo aliambiwa na Bwana akavileta, akaleta mbuzi wa miaka 3. My God, hiyo mbuzi ilikuwa inamaanisha kitu tofauti, maana anazungumzia uzao wa Israeli. Na ilikuwa Israeli, mtu alikuwa akitenda dhambi analetwa mbuzi, analetwa kanisani, unawekelea huyo mbuzi, unatubu dhambi zako, na yule mbuzi anaachiliwa kwa jangwa. So wana wa Israeli walipokuwa wanapita jangwa hawakudhuriwa na chochote katika jangwa. Kondoo, mnakumbuka wakati walifika Yeriko, walichukua pembe za kondoo dume, walipopiga tarumbeta ukuta wa Yeriko ulishuka. Bwana Yesu asifiwe. So kondoo pia ilikuwa inamaanisha nini katika ulimwengu wa kiroho, katika uzao wa Ibrahimu? Akamwambia leta njiwa, pia akaleta njiwa, akaweka njiwa pale na hakukata njiwa. Njiwa mnajua anapaa wapi? Angani. Njiwa ni roho, ni Roho Mtakatifu, ni kitu ambacho kinatoka juu. Yesu alipokuwa anabatizwa, Biblia inasema na Roho wa Mungu akashuka kama njiwa.
It's a power of communication from above. God was saying, Abraham, your communication with me itatoka juu. That's why hakukata njiwa. Na Bible inasema akasema nitawalinda na nitawapepa kama tai. Ndio unaona Waisraeli, hebu amusha vita na wao hata vya anga utajionea. Tupa bomu kwao, watatupa 200 kwako. Praise the living God. Alisema nitawafanya kama njiwa. Ndege zao huwezi kuzipima hivi na bunduki ya kawaida, hata urushe mzinga itahepa. Oh, haleluya. Hiyo ndiyo maagano ya Abrahamu. Bwana alikuwa anatengeneza madhabahu ya Abrahamu. Bwana Abrahamu anainua madhabahu ya kiungu. Madhabahu ya kiungu ina masharti yake. Alipofanya hivyo, Bwana akakubaliana na yeye. Lakini kuna kitu moja Abrahamu alidelay, akalala usingizi. Ambie jirani yako, acha kulala. Uko kwa madhabahu na unalala. Uko kwa kanisa na hujulikani. Kuna mahali unakutana na Mungu wako, but wewe una delay. Kuna vitu hautaki kufanya, hautaki kujielewa uko wapi. Hiyo ni usingizi. Bwana ndio umeinua madhabahu, umewekelea vitu, lakini usingizi mzito ukamshukia Abrahamu. Sasa Mungu akashindwa, huyu nataka nimbariki. Ameleta vitu zote shoti kwa madhabahu, ameniinulia madhabahu, lakini akarudi kufanya nini?
Kulala.
Nikumbuke Bwana, hayuko, ako mbali. Bible nasema Bwana akashuka akamwambia Abrahamu, sawa, nimekubaliana nayo, nitakutendea hata mpaka mtoto utafanya nini? Utapata. Lakini watu hawa ndio waitwe taifa, miaka 400 watakuwa katika nchi ya ugenini. Have you ever seen you raise an altar then other person ndio anadominate? Ukitaka ujue altar yako iko inadominatiwa na mtu mwingine, unaenda una advise watu wengine wanafaulu, lakini wewe mwenyewe ungali kwa shida. Somebody is dominating, is using. The answer that God gave you is still in a slavery land. Jibu ambalo Bwana alikupatia lingali kwa mikono ya mtu mwingine. Bible inasema ati Waisraeli walikuwa werevu sana na walikuwa wanazaana sana na walikuwa werevu. Halo, wewe Kenya tunalia njaa, si ni kweli? Wewe umewahi sikia Waarabu wanaishi kwa mamawe na jangwa, wanalianga njaa? Umesikia wanalia njaa? Umesikia watu Waarabu wanakufa? Isipokuwa sisi ndio tunakimbia huko kutafuta. Na kwao ni mawe kama hii. Mawe dry, huwezi ona. Lakini wanakula vizuri, wanakunywa. Maana Abrahamu alimaliza tayari hiyo mbuzi yenye ilielekea jangwani ilimaliza shida zote. Nitakubariki jangwa, nitakubariki mashariki, kusini, magharibi. Amen.
Amen.
Ndio mtu sasa anaogopa hata kwenda Marsabit, anaogopa kwenda Lodwar, ati njaa itaniua. Wewe madhabahu gani yako uliinuliwa na Mungu? Bible inasema God will bless you every corners of the world. Amen.
Amen.
Sema Bwana nisaidie. Madhabahu yangu yanene baraka kila mahali nikikanyaga na mguu wangu. Sasa ameinua madhabahu, lakini shida ni kwamba amelala. Watu wengi katika ulimwengu wa kiroho wamefanya vitu vizuri sana katika madhabahu, lakini wakafika mahali badala waendelee kuyachochea moto, badala waendelee kuendelea mbele. Oh my God. Bible inasema alianza kusumbukana sana na tai. Tai walikuwa wanakuja wakitaka kukula hiyo ile mzoka ambaye alikuwa ameiweka kwa madhabahu ya Bwana. Ambaye alikaa chonjo, alifanya vizuri. Maana wewe utakapolala kuna vitu vitakuja viondolewe kwa madhabahu ambayo ni zako. Do you know mtu anaweza akakuja, wewe ukilala usipochochea moto kwa madhabahu yako, mtu akakuja akainua kitu hata kwa madhabahu ya giza na wewe yako umenyamaza, huyo mtu atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri wakati umeinua madhabahu, kama wewe ni mwimbaji lazima ujielewe, natakana nikuwe wapi na ni masaa mangapi na ni saa ngapi. Kama mimi ni mhubiri, natakana nijue siku gani leo sitakula, siku gani leo nitakula, siku gani nitakesha kwa maombi. Kama wewe ni mtu ambaye unakuja kuabudu, lazima ujue ni Jumanne kanisani, Alhamisi wanakuwa. Usikae tu, utasoma Biblia lini? Utakuwa na ibada yako na Mungu lini? Lazima ujielewe so that your altar ikuwe active.
Amen. Amen.
Praise the Living God. So your altar will not be active if sasa kuna mtu amelala. Amen. Abraham akalala. Ametengeneza madhabahu vizuri, lakini Bible inasema na usingizi mzito sana ukamwangukia Abraham. Unaweza kukumbuka ni wakati gani wewe umelala? Na Bible inasema wakati ule ametengeneza madhabahu mazuri, Bwana ameleta jibu, lakini sasa jibu likawa tena na masharti. Bwana tuondolee shida kwa jina la Yesu. Bwana tuondolee mikosi kwa jina la Yesu. Kila spirit ya kulala iondoke kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakataa usingizi. Madhabahu yangu sitalala na sitaizimisha moto, na wakisha moto.
Madhabahu yangu sitalala, sitaizimisha, nawakisha moto in Jesus name.
Praise the living God. And God blessed Abraham. But now the children wakaenda utumwani miaka mingapi? 430. Walitoka huko kama wameteswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako hawataenda kwa utumwa kwa jina la Yesu.
Jesus.
Unapoinulia Bwana madhabahu na moto isizimike kwa jina la Yesu. Na Bwana akuinue na moto wako hautasimika kwa jina la Yesu. Na watoto wako hawatakuwa katika utumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua juzi nimekuwa nikijiuliza kwa nini watu wanapigwa huko ng'ambo mpaka wanauawa. Nikakuja nikafuatilia wengine, nikajaribu kuuliza wasichana wengine, nisikia kama yule Stella yule aliuawa kwetu kule nyumbani. Kumbe babu yake pia alishikwa na wakoloni wakapigwa mpaka akakufa. Babu ya kuzaa babu yake. Alo, walikuwa wanafungwa wakienda kuuzwa. Sasa yeye akahepa. Wakaona huyu ameenda, wakaachilia nini? Risasi. Sasa Stella amekuja pia anaenda kukufia huko kwa Arabu kwa sababu ya madhabahu. Praise the living God. Kumbe inaweza kukufuata.
Yes.
Sasa fuatilieni wale wanachapwa mpaka wanamaliza. Kumbuka Mau Mau unapata walikuwa wanachinja watu. Na sasa hawa hiyo roho inasema tu huyu achinjwe. Nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Sema Bwana Yesu, kila roho ya mauti ya mapema, roho ya utumwa ninakataa. Tumia mikono yako. Kila roho ya utumwa, kila roho ya kuchelewa, kila roho ya usingizi ninakataa kwa jina la Yesu. Utumwa katika maisha haitanitesa watu ambao watahangaika katika jina la Yesu. Ninapinga hiyo, haitakuwa kwa uzao wangu wala watoto wangu wala wajukuu wangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Hey.
Hallelujah.
Hii watu wanapigwa pigwa si bure. Hata wengine unapata wanarudi tu wako sawa. Si ni kweli? Hai wengine mpaka anakuambia tena wameniambia nirudi huko, mpaka wanamtumia fedha.
Huko.
Na wewe unasema ya siku sijaribu. Je, umeuliza madhabahu ya kwenu? Babu alitokea wapi? Walifanywa nini? Kama hujui Mungu anajua. Wacha Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wacha Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 13. Second Kings. Wafalme wa Kwanza 13. Neno la Bwana anasema, tazama, palikuwa na mtu wa Mungu aliyekuwa amekuja kutoka Yuda kwa neno la Bwana ya Yehova kwenda Betheli. Yeroboamu alipoenda Betheli, Yeroboamu alipokuwa amesimama kando na madhabahu ili kufukiza moshi wa dhabihu, ndipo akaipasia sauti ile madhabahu kwa neno la Yehova akasema, E madhabahu, madhabahu, Yehova amesema hivi, tazama, Bwana mwana atazaliwa katika nyumba ya Daudi, naye jina lake ni Yosia, naye atawatoa juu yako wawe dhabihu, wawe wale makuhani wa mahali pa juu watakaofukisha moshi wa dhabihu juu yako, naye atateketeza mifupa ya watu juu yako. Naye atatoa ishara siku hiyo akisema, hii ndiyo ishara ambayo Yehova amesema, tazama, madhabahu imepasuka na majivu ya mafuta yaliyo juu yake yatamwagika. Na ikawa kwamba mara tu mfalme aliposikia neno la yule mtu wa Mungu kwenda kweli alilokuwa ametangaza juu ya madhabahu kweli katika Betheli, mara moja Yeroboamu akanyosha mkono wake kutoka katika madhabahu akisema, mkamateni. Mara moja mkono wake aliyomnyoshea ukapooza, naye hakuweza kurudisha nyuma tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme anatakikana kukaa katika nini? Oh my God. President anakaa wapi? Kanisani ama anakaa wapi? Lakini huyu ni mfalme, anapatikana kanisa tena kwa madhabahu.
Madhabahu.
Very wrong. And that's why sisi Mungu hata Kenya hii Bwana ametuchandika kwa sababu tumeruhusu mpaka wanasiasa wakaingia wapi? Kwa madhabahu.
Makanisani.
It is very bad.
Yes.
Ni makosa.
Very true.
Huyu alikuwa ni mfalme Yeroboamu, na madhabahu yale yalikuwa na nabii, alikuwa anakaa pale. Lakini madhabahu haya yako na nabii. But the problem is one thing. Nabii mwenyewe moto ulizima. Moto kwa hiyo madhabahu ulifanya nini? Ulizima. Na hatujui ni nani aliyezimisha moto. Hatujui ni wainjilisti, hatujui ni wachungaji. Maana wakati mtu wa Mungu aliyetumwa kwenda katika hilo hekalu Betheli, alikuta mfalme kwa madhabahu, hakupata nabii.
Oh yes.
Sometimes the Holy Spirit anaweza kuja, kuna watu anataka wapate katika position fulani, awapate katika areas fulani, lakini anapata watu wale hawajajiposition, anapata watu wengine. Praise the living God.
Amen.
Madhabahu ilikuwa imebadilishwa, badala ya kupata pastor ikapata
Mfalme.
mfalme, ndiye alikuwa anafanya ibada. Yamaanisha yale madhabahu ilikuwa imekufa. Maana madhabahu ya Mungu iko na order. Amen.
Amen.
So hiyo madhabahu ilikuwa imebadilishwa, ilikuwa ni ya Mungu lakini imebadilishwa kuwa ya shetani. Maana kama mfalme anaweza enda kufukiza uvumba, na hiyo ni kazi ya nabii, hiyo ni kazi ya kuhani, hiyo ni makosa. Praise the living God.
Amen.
Bible inasema hata kuhani hakukuwa. Na Bible inasema immediately yeye alipokuwa anaendelea na hizo ibada zake pale, akapata kwamba nabii akaingia na ametumwa na Mungu. So nabii amekuja na moto wa Mungu. Sasa yale madhabahu ambayo ilikuwa inafanyiwa kazi na mfalme, mfalme sasa alikuwa ameibadilisha. Na ndio unaweza kupata mahali Roho wa Mungu anaondoka na watu wanaanza kufanya vitu katika roho ya ushetani. Watu wanaanza kuacha njia ya Mungu. Watu wanaanza kufanya vile wanataka. Hiyo inaonyesha roho wa Mungu na moto wa Mungu umekufa. So Yeroboamu akachukua, aka take over. When you do things that are not propagated to the altar of God, that altar now is not of God. It's your altar and the devil. It belongs to you. And the God's presence inatoka. Whenever you do anything contrary to your God, your altar sio ya Mungu tena. You know God cannot share glory with men. Amen?
Amen.
Yes, he remains to be God. And that's why people should understand, whenever you do something that offends your God, that is your altar. It's not God's altar.
Yes.
If you have to say, kanisani tunasema tufanye hivi ama tuende hivi, then you try to obstruct, you are creating your own altar. Sasa unaanza kupishana. Sasa ndio unaona mpaka mfalme amechukua nafasi ambayo sio yake. Amen.
Amen.
Lakini madhabahu mwanzo ilikuwa ya nani? Ya Mungu. Lakini sasa imegeuzwa imekuwa ya nani?
Mwanadamu.
Ya wanadamu. Sasa uje mimi mtu yote angekuja tu atembee, akuje afanye vile anataka, naye mtu yote angezungumza chochote. Hakukuwa na sauti moja. Bible inasema na mfalme mwenyewe alikuwa pale na mkuhani hakukuwa, because hata mtu wa Mungu alipokuja hakupata kuhani. Amen.
Amen.
Hakupata kuhani. So madhabahu ilikuwa imekufa na roho wa Mungu hakukuwa. Sasa nabii wa Mungu alipokuja alikuwa na moto, na madhabahu ya Mungu inakuanga na moto. Sasa alipokuja akainenea madhabahu, akasema madhabahu, madhabahu, sikia neno la Bwana. Madhabahu ikasikia sauti ya Bwana, ikageuka, ikaanza kuwaka moto. Oh, haleluya! Ilipowaka moto, Mfalme alikuwa bado amesimama kwa hiyo madhabahu. Nabii wa Bwana akatabiria ile madhabahu, maana madhabahu ilikuwa ya Mungu. Akaiwasha moto tena, akainenea, akasema kila mtu amesimama kwa hii madhabahu hako kinyume, wacha moto iwake. Moto ikawaka, maana nabii alikuwa na moto. Bible inasema moto ulipowaka akatabiri. Mfalme akasikia sasa hapo nimetangaziwa kifo. Akasema kamateni huyu mtu. Aliposema kamata huyo mtu, Bible inasema aliponyosha mkono wake akashika nabii wa Bwana, mkono wake ukakauka. Halo, nasema wale walizima madhabahu yako wakati ambapo wamefikiria imezima, Bwana ananiambia nikutabirie leo, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana umeshuka. Tunaiwasha madhabahu, tunawasha madhabahu ya Mungu. Waliozima kipawa yako tunaiwasha, waliozima nyota yako tunaiwasha. Leo tunatabiria katika jina la Yesu, waliozima ndoto yako tunaiwasha. Tunaachilia moto kwa hiyo kipawa, tunaachilia moto kwa maombi, tunaachilia moto kwa utoaji, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Bwana. Baba, ninaitisha moto wako, ninaitisha revival yako katika jina la Yesu. Madhabahu yako iwe na uhai, madhabahu yako inene vizuri, madhabahu yako ilinde watoto wako, iwatetee na iwapiganie katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen. Hallelujah.
Altar ikakuwa power. Amen. Ikafufuliwa tena. Na huyu alikuwa amesimama kwa hiyo madhabahu, na ndio unaona haikutenda kitu. Do you know unaweza enda kwa madhabahu moto ikizimwa haiwezi ongea na haitatenda kitu. That's why hata mtu anaweza kuja hapa awaroke, awaue, awafanyie kitu kibaya, maana madhabahu imefanya nini? Imezimwa. Hatutaona kitu. Hatutaona kitu. Mtu ataenda kwa nyumba ya mganga, aende kwa mganga shoshi na akuje tena akae tu na sisi hapa. Na anaendanga kwa mganga na anapewa dawa na anajipaka. Na kwa sababu moto imefanya nini? Imezimwa. Nasema yeyote ambaye ako kinyume na madhabahu ya Bwana, Baba, leo tunaitisha moto wako, tunaitisha moto wa mbinguni, moto uliotuma nabii kutoka Yuda, wacha ukashuke, ukashuke mchana wa leo. Yeyote ambaye ameenda akazima, Baba, nyota zetu, moto Bwana Mungu ujibuye kwa moto katika jina la Yesu. Tunaitisha moto wa uponyaji, tunaitisha moto wa kazi katika jina la Yesu. Waliozimisha kazi zenu, waliozimisha biashara yenu, waliozimisha ndoa zenu, waliozimisha taa zenu, Baba tunaitisha moto, Baba tunaitisha moto. Somebody pray, somebody pray. Tunaitisha moto, tunaitisha moto, moto wa Yesu wake asubuhi ya leo, moto wa nyimbo asubuhi ya leo, moto wa sifa, moto wa Bwana, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto katika nyumba ya Bwana, moto katika madhabahu ya Bwana, moto katika wainjilisti, moto katika uimbaji, moto katika wachungaji, moto katika maombi, moto wa Yesu, moto wa Bwana, moto wa Roho wake tena katika jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wewe ulikuwa unaomba sana na uombi, kuna mtu ameinua madhabahu na moto yako imefanya nini? Mfalme yako kwa madhabahu ambayo sio kuhani, ni mfalme, ako kinyume na wewe. Unasikia tu mtu anakuambia sikii leo kwenda kanisani. Kuna mfalme, sio kuhani. Kuhani ameng'olewa wapi? Kwa madhabahu. Sasa ni mfalme afanya nini? Maana Bible inasema show alimpata mfalme, hakupata kuhani. Kuhani kwanza sio ati alikuwa ameenda kutembea wapi. Ukisoma hiyo historia Bible inasema hata wana wa mfalme, wana wa kuhani wakaambia, kuna nabii amekuja huko ametabiri mpaka mfalme mkono ikakauka. Ndio akakuja akasema na ameendea wapi? Pastor ndiye akafika akasema ameendea wapi? Wakamwambia ameenda hivi. Akamfuata. Haleluya. Nasema mtu hatazimisha taa yako kwa jina la Yesu. Kile Bwana alianzisha ndani mwako hakitazima kwa jina la Yesu. Kila kazi Bwana alianzisha ndani yako haitazima. Kile kipawa Bwana alianzisha ndani mwako, yale mafuta Bwana aliwasha ndani mwako. Oh my God, Yohana ikasema 3:20, ikashika sana ulicho nacho, asije mtu akafanya nini? Akakunyang'anya. Unajua unapopewa gift na Bwana, hiyo ndio taa yako, hiyo ndio torch. Sasa kuna watu torch imeenda, anaenda tu kwa giza. Torch ikienda utaanza kuhangaika. Utakaa ni mtu ujielewi.
Amen.
Amen.
Ukitaka kujua mwanamke ajielewi, utajua tu ukikaa na yeye. Mtoto akijipupulia akifanya nini, anachukua hizo vitu anaweka kwa besheni, anasukuma chini ya kitanda. Unajua huyu mtu ako na kasoro iko mahali. Huyu mtu hajielewi. Amen.
Amen.
Hamjawahi ona watu kama hao? Ukiingia kwa nyumba unasikia, ama ukipika tu hoti asubuhi unaruka sufuria, uruke besheni ndio uende ukae chini. Amen.
Amen.
Ama unanawa sufuria yenye imepika ugali, unasikia ndio unanawia, na maisha inaendelea. Kuna mtu hapa, somebody has changed. So the king akachange, akachukua kwamba ni yeye sasa. Moto yenye ilikuwa ya Mungu ikafanya nini? Ikazimwa. Ukiona kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu na ukifanye, kuna mfalme ako kwa madhabahu. So ni kujaribu muitishe moto ya Mungu irudi ndio iwashe. Amen. Itakapowasha ndio utaona taa za watu zenye zilikuwa zinazimwa zinaanza tena kufanya nini? Kumulika kidogo. Bwana afanye taa yako imulike kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God. May God remember you in Jesus name. Hallelujah. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 7. Waamuzi 7. Tuone mtu mmoja pia aliyewasha madhabahu ya Bwana, kuinulia Bwana madhabahu. Oh, hallelujah. Sema asante Yesu.
Asante.
Kuna watu wameshainua madhabahu na walitumia vitu vya Bwana na wakainua madhabahu ili kukutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia imeandika hapa vizuri, inasema na huyu Gideoni, wana wa Israeli walikuwa wametekwa mateka, walikuwa wanateswa na watu walikuwa wanaitwa Wamidiani. Na waliteswa kwa sababu ni wenyewe walianza kuabudu miungu mingine kama si vile Bwana alikuwa amewaambia. Ni vibaya sana ufike Nairobi hii, wewe vile ulilelewa, uanze kuishi maisha ya jirani, uanze kuvaa vile watu wanavaa na hukuweza kuwekwa hivyo. Kuna misingi uliowekwa, kama ni ya Kikristo, kaa kama mtoto wa Mungu. Wacha kuvaa vile watu wanaweza vaa. Kama wewe unajua madhabahu yako ni ya Bwana, kaa kulingana na Bwana. Nimekutana jana na dada moja njiani, ama nimuite dada ama ni mpaka wanaume pale Coca-Cola walishangaa. Mwenyewe ni mweusi na akachukua sasa ile kitu anataka kupaka ikuwe mweupe, na akachukua sasa ni mweusi tena na akapaka hii ya red. Sasa alikuwa unafikiri amekula nini? Ile mbichi. Sasa tukasema vile yeye ni mweusi angechukua rangi nyeusi ndio yani akuwe sasa beautiful, na tumpake rangi ya black. Yani kama wewe ni black paka black. Na kama wewe ni white sasa mweupe kidogo, tulete sasa ile red tukupake. Afadhali ungemuona watu walimwangalia, nikajua hapa kuna altar imeinuliwa. Alikuwa anaambia mtu ninakimbia kanisani, morning glory. Praise the living God. So nikaelewa kwamba madhabahu inainuliwa mpaka inaweza kukupotesha. Kuna kitu sasa hapo, kuna mfalme ameingia katika yale madhabahu. So Gideoni akawa, Bible inasema, anamwambia malaika, anamwambia ewe shujaa. Mpaka anashtuka anasema mimi ni shujaa. Anamwambia wewe ni shujaa. Lakini anasema mbona mimi najificha nipepete ngano? Maana adui zetu hawa wametutesa miaka, tukipanda chakula wanakuja, tukipanda mimea wanakuja, na walikuwa wanakuja tu wakati wa mavuno. Ukiona pesa zako zinaharibikanga tu wakati unapata pesa, jua kuna mfalme mahali ameinua madhabahu juu ya pesa yako. Kuna madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya ndoa, kuna madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya masomo, kuna madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya kazi, kuna madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya njaa. Sasa hii madhabahu ilikuwa imeinuliwa ya kuvamia Wamidiani wasiwahi kuwa na chakula. Kuna watu wako na pesa lakini njaa inawamaliza.
Mimi nakwambia njaa inawakaranga. Hey. Na wako na pesa, pesa inaenda hivi, inaenda kwa ugonjwa, inaenda mpaka anashindwa. Anashindwa kununua chakula. Anashindwa kujimudu hata akuwe na mavazi kwa sababu kuna madhabahu imeinuliwa. So Bible inasema madhabahu ilikuwa imeinuliwa dhidi ya wana wa Israeli, na hii madhabahu ilikuwa very powerful na ilikuwa inawatesa. So immediately malaika akatumwa na akakutana na huyu jamaa anaitwa nani? Gideon. So tukagundua kwamba katika mji ule waliokuwa wanaishi, kumbe kila mji inaweza kuwa na madhabahu yake. Kuna madhabahu Nairobi hii inajua kanisa gani ndio inaomba sana. Kuna madhabahu area hii ya Embakasi hapa sokoni, kuna madhabahu ya mtu inajua kanisa gani wanaomba sana, na hiyo kanisa ndio wanataka. Ingine hawana haja nayo, wanaangalianga katika ulimwengu wa kiroho, wako nayo na inawaambia, naambia hii kanisa ndio mbaya, piga hii, leta furugu, wa mama wakongane, leta furugu, pastor akatae, asikuje kwa maombi, msikuwe na kesha, msikuwe na nini. Oh my God. Hello? Katika ulimwengu wa giza, hizo madhabahu zao zinawaambia. Area hii kama kuna madhabahu ya nguvu ya kucontrol, kuna madhabahu ya kulinda mali, kuna madhabahu ya kulinda pesa, kuna madhabahu ya kulinda hii. Kila mtu ameinua madhabahu, na hilo madhabahu yao iko na masharti na iko na chakula inapewa. Praise the living God. So wana wa Israeli wakawa wameinua madhabahu. Baba ya Gideoni ndiye akawa wameinua madhabahu karibu na kwao, na hiyo madhabahu ilikuwa ndio wameiwekelea pale. Ndio sababu Mungu alikuwa amenyamaza kwa madhabahu yake, haongei. Praise the living God.
Amen.
Nyinyi mnaweza kuwa mko mnaomba, mko mnaimba, mnaruka, lakini kuna mtu tu anakuanga na kairisi kake usiku. Kanisa ikisema huyo pastor nasimisha hiyo, nasimisha hiyo kwaya wakongani, nasimisha pastor mimi kazi onekana, haya sambaratisha hiyo shosho. Watu wanaweza kuwa na hiyo. Hello?
Amen.
Sicheze. Ingia kwa roho ndio ujue watu. Praise the living God.
Amen.
Ndio unaona mimi nikiona tu mtu alikuwa anakuja tu vizuri, saa zingine huwa simlaumu. Naingia tu kwa maombi, Bwana saidia huyu. Huyu mtu sikupenda kwake. Something has been raised somewhere. Kuna mfalme ameingia wapi? Kwa madhabahu.
Wow.
So mfalme alikuwa amekaa hiyo area. Sasa Mungu, malaika akamwambia, Mungu akamwambia sasa Gideoni, nataka uende. Kuna vitu mbili utafanya. Sasa angalia. Akamwambia utajaribu kuinukia madhabahu ya baba yako huyo na uiue free. Na kwanza usiende ende tu hivyo, maana ukiangukia itakuua. Kuna vitu zingine usijaribu kuamka hadi unasema katika jina la Yesu ninakamata nyanya aliyeniua, nyanya aliyokuwa mchawi. Wewe kwanza kama nyanya yako alikuwa kwa mchawi ama ulitoka katika madhabahu fulani alafu unaiamkia na hujajipanga na una dhabihu na una sadaka. Sometimes wacha nikwambie, kuna vitu utapaparabamisha lakini hautavipata exactly kwa sababu vitakuwa bado havijang'olewa. Unapaparapasha hivi inanyamaza, after 2 1 year tena inaamuka. Nasikia unaniambia pastor tena, nasikia mzee mwenyewe ni kama ameanza tena, hebu tuombe tena. Bado nasikia tena kama hiyo tunataka tena kunyang'anywa shamba. Bado mizizi haijafanya nini? Haitatolewa. Hiyo madhabahu ingali active. Unapata pesa inapotea. Tena unapata zingine unakaa kako tena inarudi. Tena unapata inapotea. Mizizi iko. Praise the living God.
Amen.
Tunang'oa hiyo mizizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mizizi ya madhabahu haya bado inafanya kazi ing'olewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bible inasema Gideoni akasema sasa nitafanyaje? Akaambiwa sasa fanya hivi. Enda usiku. Amen. Ndio unaona tunakuanga saa zingine na kesha. Kaambiwa enda usiku na uchukue ng'ombe. Hiyo madhabahu usiangushe bure kwa sababu ilisimamishwa na kitu. Ndio unaona kuna watu washafunja madhabahu bure na wenyewe badala ya kushinda wakashindwa. Wewe unaenda unasema nakamata nyanya aliyekuwa mchawi na ndio alikuzaa, nakamata na ndio alikupikia chakula ukakula, nakamata na kuja huyo nyanya na muingiza kwa moto na kuja huyo. Sema asante Yesu, na umeacha madhabahu free.
Nakwambia bomu yenye itakufuata utasema I wish I knew, hata singeamusha hiyo vita. Kuna watu wengi washaamusha vita and they were not ready. Mungu akaprepare Gideon akamwambia ng'ombe tafuta. Akatafuta ng'ombe, akaenda usiku, akangoja wamelala, akaangusha madhabahu. Bible inasema na kulikuwa na Ashera. Kama hii ni madhabahu, sasa chenye kimesimama kwa madhabahu ndio hii. Amen? Si madhabahu ndio hii. So hii ndio Ashera sasa. Kile kitu kinachunga madhabahu. Si mnaendanga hata mahali unapata wametengeneza kanini na wameweka kasanamu sasa juu. Sasa ya sanamu hiyo ndio Ashera. Hata ukienda wametengeneza mahali lakini sasa kuna kakitu juu yake. Wakipeleka wewe kwa mganga, kuna kitu wametengeneza, mganga ametengeneza kama ni hiyo mtungi iko pale, lakini sasa kwa mtungi kuna kitu iko ndani. Hiyo sasa ndio Ashera. Hiyo ndio inachunga sasa hizo vitu wameweka pale. So akamwambia usipige bure, angusha na umake sure ile kitu iko kando hiyo, pia uchinje ng'ombe ingine na ubomoe na ile, unijengee mimi ya yangu. Unapoangusha madhabahu ya shetani, hakikishanga umeinua ya Mungu. Kama wewe ulikuwa katika jamii masikini na unataka Mungu akubariki, unapovunja roho ya umasikini, hakikisha umeinulia Mungu pia kitu yake. Amen. Wacha kuvunja tu umasikini na unabaki. Unaweza vunja na hata ubaki tu hivyo, sasa hauna kitu. Sawa, ushavunja lakini hauna utajiri. Kama ni mambo ya ndoa, ushavunja ndoa, sawa, uko sawa, lakini hakuna mtu atakuoa. Kama ni kazi, umeshavunja, sawa, lakini utabaki tu hivyo. Inatakana unavunja na unafanya nini? Na unajenga. Haleluya. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
So watu wengi washavunja madhabahu lakini hakuna kujenga. Ukimuuliza umefanya nini, akamwambia ai, mimi tulipambana. Ako tu hivyo, ako pale. Mungu akamwambia ndio upate ushindi sasa, lazima unijengee. Tafuta tena ng'ombe ingine unijengee. Na ndio watu wengi wamezimisha moto. Mtu alianza vizuri, tukapambana, kama ni mashida zikaomba zikaisha. Mtu alikuja vizuri, hiyo ni madhabahu ulivunja. Akafika mahali mambo ilipokuwa mzuri akafanya nini? Akanyamaza. Hawezi chochea moto. Sasa naye mfalme angali wapi? Kwa madhabahu. Uchamuondoa. Biblia inasema Gideoni alipovunja hivyo, Mungu akamwambia hata hao watu wengi unaenda nao vitani ni wengi sana. Nitafutie tu watu mia ngapi? 300. Praise the living God. Mungu hahitaji vitu mingi ndio wewe akubariki. Kuna vitu kidogo tu anahitaji na ni wewe tu uko nazo. Praise the living God. Bwana akaonekania Gideoni, akawashinda Wamidiani peke yake. Bwana akuonekania na wale Wamidiani washinde kwa jina la Yesu. Wale Wamidiani wametesa mji wenu, Bwana akuonekania washinde kwa jina la Yesu. Wale Wamidiani wa umasikini na kuchukua vitu zenu, Bwana akuonekanie uwashinde kwa jina la Yesu. Biblia inasema akawashinda kwa mkono wa Mungu, kwa sababu alikuwa ametengeneza madhabahu ya Mungu kulingana na masharti. Haleluya. Hebu tuangalie madhabahu moja mbili hivi halafu tumalizie. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 3. Second Kings chapter number 2. Second Kings chapter number 3. Second Kings 3. Oh my God. Second Kings chapter number 3. Hebu tuanzie mstari wake wa 19. Chapter number 3, Second Kings, Wafalme wa Pili 3:19. Nanyi bomoeni kila kijiji lenye ngome na kila jiji bora, mkauangushe kila mti mzuri, mkazipe mabubujiko yote ya maji na kuiharibu kwa mawe kila sehemu nzuri ya shamba.
Na ikawa kwamba asubuhi, wakati wa kutolewa kwa toleo la nafaka, tazama, maji yalikuwa yakija kutoka upande wa Edomu, nayo nchi ikajaa maji. Nao Wamoabu wote wakasikia kwamba hao wafalme wamekuja kupigana nao. Kwa hiyo wakakusanyika wote katika kati yao waliojifunga mshipi na kwenda juu, na wakaanza kusimama mpakani. Walipoamka asubuhi na mapema, jua likamulika juu ya yale maji, hivi kwamba Wamoabu kutoka upande wa pili wakaona yale maji kuwa ni mekundu kama damu. Nao wakaanza kusema, hii ni damu, hakika wafalme wamepigwa kwa upanga. Nao wakaanza kupigana na kuuana. Basi sasa chukueni nyara, enyi Moabu. Walipoingia katika kambi ya Israeli, ndipo Waisraeli wakasimama mara moja, wakaanza kuwapiga wa Moabu hivi kwamba wakakimbia kutoka mbele yao. Basi wakaingia katika Moabu wakiwapiga na kuwaua wa Moabu walipokuwa wakija, na yale majiji yakabomolewa, nao wakatupa kila moja jiwe lake na kujaza kila sehemu nzuri ya shamba. Wakasiba kila bubujiko la maji, wakaangusha kila mti mzuri, mpaka wakaacha tu ndani yake mawe ya Kir-Haresi, na wakapiga kombeo, wakaanza kuwazunguka na kulipika. Mfalme wa Moabu, sikia hapo, alipoona kwamba pigano limekuwa na nguvu kumshinda, ndipo mara moja akachukua pamoja naye watu 700 kutumia upanga ili wapenye mpaka mfalme wa Edomu, lakini hakuweza. Mwishowe akachukua mwana wake mzaliwa wa kwanza ambaye angetawala mahali pake, akamtoa kuwa dhabihu ya kuteketezwa juu ya ukuta, na pakawa na ghadhabu kubwa juu ya Israeli, hivi kwamba wakaondoka wakamwacha na kurudi katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna shida, na nimesema kuna madhabahu pia ya kishetani. Amen. Kuna watu wana madhabahu ya kishetani hata kibiashara. Kuna watu wengine wana madhabahu ya biashara, so hata wakitoa watoto wao kwa shetani hawana shida. Na kuna watu wengine wana madhabahu inalinda mali, inalinda mashamba. Kuna watu huwezi cross kwa shamba yake, let me tell you, huwezi cross kwa hiyo shamba. Utaona kofi, unakula kofi yenye hata uoni mwenye anakupiga. Kuna watu wana madhabahu ya kulinda wake zao. Huwezi ukagusa bibi yake, utajua haujui, ama mtoto wake. Kuna watu wana madhabahu. Sasa Bible inasema mfalme wa Moabu alikuwa na madhabahu yake, naye mfalme wa Moabu kutawala kwake, kumbe madhabahu yake alikuwa anatoanga watoto wake. Wewe unatoa, mtu ametoa mtoto, wewe unaweza pambana naye? Unaweza muweza hivi hivi? Juu wewe hata wewe kupea Mungu ile si mtoto unakuanga ngumu. Yeye ametoa mtoto wake. Bible inasema vita vikachacha, na Mungu alikuwa ameambia Waisraeli, pomoeni mkatekate hata mti mzuri. Kuna boma zingine, kuna miti zingine ni za kiuchawi. Unafikiri huo ni mti umepandwa, ni mti wa kawaida. Huo mti ni majini.
Yes.
Ndio wako wanaambiwa kuna miti zingine katakata kabisa. Unaona tu mtu ameenda kwa mganga akapewa ati si mbaya, hii ni ya pande mzuri. Kumbe umepewa chini na hujui. Halo, sema Bwana nisaidie. Watu waliopewa majini hata ukiwauliza hawakujua. Maana ikafika mahali zikakuwa na demand, zikaanza kuwapiga, zikaanza kurepu watoto, hawakujua. Ukiwauliza walisema nilienda nijisaidie, lakini kumbe alipewa majini na akaambiwa kila jioni, kwa hiyo kakitu utakuwa unaleta maini ama unachinja kuku unamwaga hapo damu. Hakujua. So baadaye zikaanza kuwakeuka. Na nilisema kila madhabahu iko na masharti yake, iwe ya Mungu ama ya shetani, iko na masharti. Na ndio unaona hapa, kama umefanya mahali hapa, sema kisima ni mahali pangu pa madhabahu ya kuabudu. Lazima uyachochee na uyafuatilie na ujue ni madhabahu ya Mungu haya wa kisima, natakana nifanye aje, natakana nikuwe wapi, natakana nifanye nini, ndio madhabahu yangu isizimwe nini moto. Praise the living God.
Amen.
Sasa angalia mfalme, vita vilivyochacha. Waisraeli wako na nguvu, maana Bwana amewapa nguvu na wameinulia Bwana madhabahu mazuri. Wakawa na vita sasa, kaambiwa chinja kabisa, chinja ng'ombe, kata zile miti zao. Haleluya.
Amen.
Bible inasema mfalme akajaribu kutoroka akashindwa. Akachukua watu askari 700 atoroke akashindwa. Bible inasema akaona Waisraeli wanamfikiria kumuua. Na walikuwa wanaabudu Mungu wao alikuwa anaitwa Moleki. So Moleki akawa kwamba sasa anashindwa nguvu. Do you know, mfalme alichukua kijana yake kama huyu wangu, wakamfunga kamba, wakapeleka kwa madhabahu ya Moleki, wakamchinja. Bible inasema Waisraeli wakaisha nini? Nguvu. Wakaisha nini?
Nguvu.
Haleluya. Mchawi hakuna siku atashindwa. Kama anaishi bado mtapambana na yeye. Na wewe ukififia usiwashe moto katika madhabahu yako, mimi nakwambia atakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa Moabu alipoona amefikiriwa, alichinja mtoto wake firstborn. Hamjawahi sikia watu wengine wakitaka mali, si wanachukuanga firstborn? Amen.
Amen.
Wanatajirika. Sasa yeye akafanya hivyo, akapea Moleki kitu kizuri chenye anapenda. Bible inasema Israeli ikaishiwa nguvu. Naomba Bwana akupiganie vita vyako. Hautaishiwa nguvu katika jina la Yesu. Hakuna uchawi itakumaliza kwa jina la Yesu. Hakuna waganga waliotoa watoto wao juu yako watakumaliza kwa jina la Yesu. Sema Bwana nisaidie. Haleluya. Musa alipoingia Misri na maliza, Bible inasema Mungu alitengenezea Musa madhabahu. Maana wa Misri ni wachawi wakubwa sana. Wale wamekaa katika nchi za Kiarabu, mmesikia watu wanatoa ushuhuda, kuna nyoka huko, sijui ni ukweli. Watu hawa wana miliki za kichawi kikubwa sana. Amen.
Amen.
Sasa wakati ambapo Musa alikuwa anateremka, uchawi ya Kimisri ilikuwa juu sana na ungeweza kuipiga tu hivyo hivyo. Ndio Mungu akachukua fimbo ya Musa akaifanya kuwa nini? Madhabahu. Bible inasema Musa alipofika, ishara ya kwanza alitupa nini chini? Alitupa nini?
Fimbo.
Na ikakuwa nini?
Nyoka.
Na pia wao wakaleta nini? Fimbo ikakuwa Sasa ya Musa ilifanya nini?
Nyoka. Kula.
Ikameza zile. Watu hawa wako na nguvu, usiposhika Mungu wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angepatia Musa hiyo nguvu, hawangetoka. Bible inasema hata kuna wakati Farao alikuwa anaenda kuoka mtoni. Msikie tu saa hii William Samoei Ruto president wetu akanaenda kuoka mtoni, ameacha mabafu State House na nini. Si mtakuwa na wasiwasi. Yaani ameendaje tu kutoa nguo, askari wamesimama anaoka mtoni. Musa akampata siku moja. Akamwambia wewe. Akashtuka akasema kwa nini umenifuata mpaka hapa? Kuna kitu ilikuwa inatendeka. Praise the living God. Na ndio unaona Waisraeli wakipigana na Wamoabu wakaambia hata kuna visima vingine vimefanyiwa uchawi. Unajua kuna kisima moja inaweza rogwa, wakisema wasichana wote wenye watakuwa wanakunywa maji ya hii kisima maisha yao na iharibi. Na kweli unapata wasichana kwa hiyo area hakuna mwenye anasoma, hakuna madam, hakuna area mzima unapata watoto wameharibika. Maana walikunywa maji na mchawi alikuwa kwa hiyo kisima, aliroka hiyo kisima. Unapata tu area mzima watu waliharibika karibu. Watu wanaolewa mapema, watu hawana maisha, kijiji kizima. Maana walikunywa, waliteka maji kwa hiyo kisima. Maana kuna mchawi alikuwa anaenda anatolea nguo pale akioga. Oh, sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya uganga iliyoinuliwa na adui Maagano ya giza ninakataa kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya uganga
Bwana uniokoe, Bwana unifungue, Bwana unipiganie kwa jina la Yesu. Bwana uniokoe. Ninakataa maagano ya madhabahu ya baba yangu. Kataa madhabahu ya baba yako, kataa madhabahu ya babu, kataa madhabahu ya jamii, jamii uliosaliwa ndani, watu wenye walikuwa na madhabahu ya mateso, watu wenye walikuwa na madhabahu ya shida, watu wenye walikuwa na madhabahu ya kuhangaika. Kataa bosheteke, piga mikono yako, kataa hiyo ribayateke katika jina la Yesu. Watu walihangaika hawakukuwa na maisha, watu waliokonjeka, watu ambao nyota zao zilizimwa. Kila mfalme ya Yeroboamu anayezimisha taa zetu katika jina la Yesu. Bwana, tunapinga, tunakataa kwa jina la Yesu mamlaka ya giza, mamlaka ya uganga, mamlaka ya uchawi, mamlaka ya maagano ya shida, watu wanaotesa maisha yetu, watu wanaotesa watoto wetu, watu wanaotesa nyumba zetu, mateso ya shida, rabuzekete ramashata rabuzeke, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai,